Hello, nadhani kwa afya ni wazima kabisa, ila kama kuna yote naumwa, pole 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 sana. Ni mimi mwana simulizi wako, simulizi tamu kabisa ya Masikini Bikira Yangu. Leo ni sehemu ya 8 ya simulizi tamu kabisa ya Masikini Bikira Yangu. Niwape onyo kidogo, simulizi hii husikilizwa na watu wenye umri juu ya miaka 18, yani kuanzia miaka 18 kwenda juu. Kama una umri chini ya miaka 18, tafadhali usisikilize simulizi hii, haikuhusu. Pia nikwambie ndugu yangu, naomba subscribe, ucomment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Okay, tunaanzia tulipoishia baada ya shemeji kutoka ndani kwa ukali kumwambia Lema maneno ya ukali na kumwambia wewe ndo sababu, baada ya Lema kufanya mapenzi na Sele ambaye ni mdogo wa mke wa shemeji yetu. Okay, mke alitoka ndani, Sele alitoka ndani na kuuliza mbona nasikia mzozano? Lakini Lema na shemeji walificha kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Hivi tujiulize, mke ajua ukweli? Sijui. Sele naosema juu ukweli? Sijui. Lakini Lema anajiuliza kwa nini yatokea haya? Na kwani mimi sababu ni nini? Nimefanya nini? Okay, tunaanzia tulipoishia baada ya Lema kufokewa, wewe ndo sababu. Lakini shemeji, mimi nimefanya nini? Wewe ndo sababu. Nilikwambia upo kwenye maagano. Maagano? Maagano gani shemeji? Na mimi sijui chochote. Na mimi sijafanya chochote, nilikuwa nimelala ndani tu. Mara mke wake alitokea. Mume wangu, kuna nini kwani? Amna mke wangu, ni mambo kazini tu. Maana pia na Sela katoka. Mbona sasa mzozano huko? Kuna nini shemeji? Dada, kuna nini? Amna lolote, amsema kuna mambo yake kazini tu. Amna kitu. Lema akajibu. Amna kitu chochote. Alikuwa anaongea tu hapo mwenyewe, sijui tatizo nini. Jamani, nipo mambo kazini kwangu tu. Haina shida. Sawa. Baada hapo shemeji akatoka, lakini alikuwa kama changanyikiwa hivi. Yaani akili yake haiko sawa. Yaani mtu ambaye hayuko okay. Lakini baada ya muda shemeji alikuwa anapata simu kede wa kede. Mali zake zilikuwa zinateketea kwa muda mfupi, maana kuta gari imegonga, hoteli zake zikaanza kuteketea na moto, hali ambayo ilikuwa inafanya achanganyikiwe. Na mkewe alimfuata nje na kumuuliza, mume wangu, mume wangu, mbona sikuelewi leo? Mke wangu, mke wangu, kila kitu kimeharibika. Kila kitu kimeharibika kivipi? Mke wangu, inavyoonyesha wazi Lema amelala na mwanaume mwingine. Hey, Mungu wangu. Kwa hiyo nini tena kinachoendelea? Mke wangu, ninavyoongea sasa hivi hoteli yetu imeungua, nyumba zimeungua, magari yamegongana, karibia mali nusu nzima zinateketea. Sasa mume wangu tunafanyaje? Na mimi nilikubali wazi wewe uwe na Lema. Na kitu gani na akatembea na nani alikuwa hatoki ndani? Mke wangu, nina wasiwasi na mdogo wako. Na kama mdogo wako atembea naye, ameharibu kila kitu. Mke wangu, umaskini unatuita. Yaani umasikini, sio umaskini tu, umasikini uliopitiliza unatuita. Kwa sababu unatambua wazi tuliambiwa mali yetu yapelekeni kwa mwanamke bikira, utajiri utaongezeka. Tulimpata mwanamke wa kwanza bikira, lakini bahati mbaya alifariki. Lakini tumekuja kumpata tena na Lema. Tulipompata Lema, mambo yakawa yanaenda sawa kabisa. Lakini na Lema naye kashalala na mwanaume mwingine.
Rehema ndo kavunja maagano yote. Mume wangu, tutafute ufumbuzi wa ile jambo, tunafanyeje? Mke wangu, nimechanganyikiwa, sielewi. Hebu kwanza tumpigie yule mtaalamu ili tujue. Basi jamaa alinyanyua simu yake na kumpigia yule mtaalamu. Sema kweli, simu ya mtaalamu iliita kwa muda mrefu tu, kisha ikapokelewa. Halo mtaalamu. Safi. Za huko? Safi. Mtaalamu, samahani ndugu yangu, kuna matatizo yametokea. Yaani unapoongea sasa hivi hoteli zangu zimeteketea na moto, magari yameungana, mengine yamewaka moto, na nyumba kadha wa kadha zinaungua na moto. Yaani kifupi nachanganyikiwa. Mtaalamu akasema, hebu nipe dakika 5 niangalie kwenye kioo. Sawa. Mtaalamu anaangalia kwenye kioo, lakini mtaalamu alichokiona kwamba Rehema amedhini na mwanaume mwingine, na kumwambia, ndugu yangu, ushavunja maagano, ushavunja maagano. Kwa hiyo jiandae kuwa maskini, kuwa masikini uliyepitiliza, kwa sababu huyu mwanamke bikira tayari amelala na mwanaume mwingine, na sharti alikuwa asitembee na mwanaume mwingine yeyote katika maisha yake yote, ni wewe tu. Lakini ndugu yangu, jambo lishatokea, naomba unisaidie. Ndugu yangu, nasikitika kukwambia hakuna msaada mwingine, na jiandae kuwa masikini. Mtaalamu, fanya jambo lolote, nisikilize kwa makini. Hakuna jambo la kufanya hapo, na uliambiwa uchague kitu kimoja. Utapompa nafasi mtu mwingine baada ya mwanamke wa bikira ya kwanza alifariki dunia, mwanamke mwingine asije kulala na mwanaume mwingine zaidi ya kwako wewe. Ikiwezekana umuoe na umfiche asije akatoka nje. Kwa nini umefanya nje ya makubaliano yetu? Na hakuna msaada. Majini na viapo vya majini vimekataa, haiwezekani kukusaidia tena. Mganga alikata simu. Ilifanya shemeji achanganyikiwe zaidi. Nikamwambia mke wangu, tumekwisha. Mganga amesema tujiandae kuwa masikini wa kutupwa, masikini tuliopitiliza. Mume wangu, mbembeleze hata mganga hata kidogo basi atusaidie. Umaskini mbaya mume wangu, mbembeleze. Mke wangu, nifanye jitihada zote, ataka kunielewa. Basi ngoja nimpige tena. Mume akanyanyua simu kumpiga tena, simu ikaita, haikupokelewa. Mara Rehema anatoka ndani. Kusema kweli hawakumuona Rehema anatoka ndani, hawakumuona. Yaani nazungumzia mtu na mke wake, hawakumuona Rehema. Mume anamwambia mkewe, mke wangu, Rehema ni sababu, Rehema kashatufelisha. Rehema mwenyewe anasikia maneno yanatoka kwa shemeji. Rehema amelala mwanaume mwingine. Katika maagano yetu tayari tushaingia kwenye maskini. Mume wangu, ongea na mganga vizuri, atatuelewa. Apokee simu yangu, namwambia vipi? Rehema aliuliza, shemeji, dada, hebu niwekeni wazi, maana nasikia Rehema ni sababu, Rehema ni sababu. Nimefanya nini? Ndugu wangu, achana nayo, hakuhusu wewe. Hanihusu. Shemeji, niweke wazi, nini kinachoendelea? Mara simu ya shemeji inaita. Halo. Anapiga simu, ni mfanyakazi wa nyumba ambayo kakabidhiwa Rehema. Anaambiwa nyumba yako ambayo ulisema umemwachia mkeo imeteketea na moto. Shemeji alichanganyikiwa. Anasema imewaka moto? Ya, imewaka moto. Kila kitu, yani kuanzia gari, kila kitu ndani imeteketea na moto. Sasa nihitaji umwambie mke wako mdogo kwamba Mali zake zimeteketea, nyumba haipo tena wala gari haipo tena. E Mungu wangu. Shemeji akasema, mume wangu nini tena? Nyumba mbona nimekabidhi Lema imeungua na moto. Nyumba umekabidhi mimi kuzi nyumba gani? Lema, hakuna siri tena hapa, kwa sababu mke wangu anatambua kwamba wewe ni mke mwenzie, kwamba mimi nitakiwa nitembee na mwanamke bikira ili kukuza utajiri wangu na uona na mali zangu zote hizi. Na niliingia na magano na wewe kuwa nitembee na wewe ili utajiri wangu uzidi kufana, na kweli nilifanikiwa na utajiri ukawa mkubwa zaidi. Lakini Lema, umekuja kulala na mwanaume mwingine, umefanya upoteze nyumba ulikuwa nayo na gari nilokabidhi. Yaani kifupi, bikira yako ilikuwa tumika kwa sababu ya kunipatia mimi utajiri. Kwa hiyo hapa tena nimeshafeli, hakuna siri tena. Kama ungeutunza mwili wako kama magano yetu tulikubaliana, usingefilisika. Kwa hiyo unamaanisha shemeji, ulitumia usichana wangu kuvunja kwa sababu mambo ya kishirikina, kwa sababu ya kuwa wewe kitajiri, kwa sababu ya kupata mali. Shut up Lema, usinipande kichwani, tayari ushavunja maagano. Kwa hiyo na dada, unatambua hili? Ya, nitambua. Tangu anakuingilia siku ya kwanza kimwili nilimruhusu mimi. Maisha ni pesa Lema, hakuna chingine kinachotoka katika dunia ni pesa. Lakini nilikubali sababu nihitaji tuishi maisha mazuri kati ya mimi na mume wangu. Pia nilikuaminisha kwamba wewe uwe mdogo wangu, nilikubali uwe mke mwenzangu sababu tuishi katika maisha ya kifalme, maisha ya pesa. Lema, kwa maelezo ya mganga umetutia umaskini wa kutembea na mwanaume mwingine. Lakini shemeji hakuniambia ukweli, alikuwa ananificha na mimi nikajua hakuna madhara yoyote. Na kusema ukweli, mwanaume anatembea na mimi ni mdogo wako, ndio mwanaume niliyempenda na moyo wangu. Unasemaje wewe? Inamaanisha umelala na mdogo wangu? Ndio, sababu mdogo aliniambia ananipenda na mimi nampenda, ibidi nitembee naye. Lema, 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 nisikilize, kusanya kila kilichokuwa chako ndani uondoke. Kusanya kila kilichokuwa cha kwako ndani uondoke, Lema. Basi Lema aliomba msamaha sana, lakini mwanamke alikaza na kumwambia mume wake, Lema hana faida tena, hana bikra, pia hawezi kuwa bikra wala hawezi kutengeneza chochote cha thamani katika maisha yetu, kwa sababu tayari ashatembea na mwanaume mwingine. Na pia mganga akasema hakuna kingine chokipata mume wangu. Tuwaze jingine, Lema na kuomba ondoka. Basi Lema alikusanya kile kilichokuwa cha kwake na kutoka getini na kuondoka. Na dada yake Lema ambaye ni bosi wake akamwambia, Lema, naomba ufike kijijini kwenu na usimwambie chochote kuhusu kilichotokea mama yako. Hii ni siri yangu mimi na wewe na mume wangu. Tumeelewana? Lema alitikia kwa machozi huku analia. Akamwambia, sawa dada, ulionyesha upendo wa dhati. Niliamini unanipenda, kumbe ulikuwa unanitumia wewe na mume wako. Wakati wanazungumza mazungumzo yao, walishangaa kuona moto unatoka ndani na Sera anakimbia na kusema moto, moto ndani. Mume, dada wa Lema, shemeji walitoka nje mbio. Nyumba ilichachamaa moto. Ndugu msikilizaji, huwezi amini, mali zote za shemeji zilitakapakaa moto. Bora Lema aliyetoka na pesa ambayo alibaki nayo shilingi milioni 1.5, lakini shemeji alitoka na suruali yake na mke alitoka na suruali yake. Hakuna walichokiambulia ndani ya nyumba yao. Nyumba iliwaka moto yote. Lema alilia na kumwambia, hayo ndo malipo, hayo ndo malipo, malipo kumtumia binti maskini kwa sababu ya manufaa yenu. Lema alikusanya kila kitu chake Aliamua kuondoka, aenda uwanja wa kupanda gari, alichukua gari la mkoani kwao na kurudi kijijini. Pia hapa Dar es Salaam, shemeji anakwambia na mkewe waliishi maisha ya kimaskini sana, walipitiliza kwenye umaskini. Yaani maisha ambayo walikuwa wanaishi ni ya kutangatanga, ni ya kuomba msaada. Lema anakwambia zile mali, utajiri viliteketea vyote, wakawa masikini wa kutupwa, hawana chochote cha kuwasaidia. Nilipofika kijijini, nilimwambia mama yangu kuhusu stori nzima, na nilimwambia mama yangu najutia, nilitunza usichana wangu, nilitunza bikira yangu, lakini bikira yangu nimepoteza kwa mwanaume ambaye mume wa mtu. Mama, masikini bikira yangu, masikini bikira yangu mama, nasikitikia bikira yangu, bikira yangu imepotea katika mwanaume ambaye sikumtarajia. Mama akamwambia, mwanangu, pole, kila kitu kinaenda kwa mipango. Mungu amekupitisha njia ya majaribu, njia ambayo alikupitisha Mwenyezi Mungu ili funzo kwa wengine. Kwa hiyo kupoteza usichana wako, kupoteza bikira yako haimaanishi hutaolewa. Utapata mwanaume ambaye atapenda jinsi ulivyo na atachukua madhaifu yako kuwa siri yake. Kwa hiyo hili kilichotokea kwako wewe ni funzo kwa wengine. Kwa hiyo usisikitike kuhusu bikira yako. Mungu ni mwema. Nenda kanisani, muombe sana Mungu. Mungu atakupatia mume mwema. Rehema anakuambia alikaa muda mrefu sana bila kumwamini mwanaume yoyote, lakini aliyekupenda na mwanaume mwingine hivi sasa ameolewa na ana watoto wawili. Maisha yake ni ya kawaida tu, lakini anafurahia maisha yake yeye na mume wake, na mama yake mpaka leo yuko hai. Ndugu zangu, huo ndio mwisho wa simulizi yetu tamu kabisa ya Masikini Bikira Yangu. Bikira itumike katika masuala ya kishirikina na kupata utajiri, mwisho wake ukawaletea umasikini zaidi ya ule. Kwa hiyo simulizi yetu inakuhusia, achana na mali za kishirikina, achana kutafuta mali ambazo za njia potofu. Tafuta kwa nguvu yako, Mungu atakusaidia. Ndugu yangu, namba yangu ya simu ni 0685 100 158. WhatsApp na pia kawaida utanipata, au message za kawaida utanipata. Naitwa Dazeni Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza, au Dazeni King, King Makopa. Na kuombeni msubscribe, mcomment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Asante.
Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu.